Habari ya wakati huu mpenzi msikilizaji, na kusalimia. Mimi naitwa Yusuf Muhammad, ni daktari wa magonjwa ya binadamu, wengine wananifahamu kwa jina la Dr. Nature. Ni mwelimishaji katika semina hizi au mafunzo haya ya kupunguza uzito milele. Ninafundisha jinsi ambavyo unaweza ukapata permanent weight loss. Sio tu kupunguza uzito kwa muda mfupi, ila kupunguza uzito kwa muda mrefu. Na kwa namna ambayo ni rahisi, sio ya kutesa, kwa maana ya kukaa njaa, kutumia dawa ambazo zitakufanya uharishe na vitu kama hivyo, kwa namna rahisi kabisa ambayo utaingiza kwenye maisha yako na kufanya uweze kupunguza uzito kwa muda mrefu. Kwa hiyo niukaribishe katika somo la leo ambapo nataka tuangalie sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea mtu kupata uzito mkubwa au kupata kitambi au hivi vitu tunaviita nyama uzembe. Mtu anakuwa tipwa tipwa. Ni sababu gani ambazo hasa ndio zinaweza zikafanya mtu akafanya hivyo, yani ikamfanya mtu akawa hivyo? Nimejaribu kuuliza na nimepata majibu mbalimbali na mengine majibu yanachekesha. Lakini wewe pia nawe unaweza ukawa una jibu lako ukijiuliza kwamba hivi kwa nini watu wanakuwa wanene, au wewe mwenyewe ni mnene tayari, ni una kitambi. Unaweza ukawa unajiuliza hivi nini, ni kitu gani ambacho kimekufikisha hapo? Ukijiuliza vizuri kuna vitu ambavyo huwa unavitaja kama sababu ambazo zinaweza zikawa zimepelekea wewe kufika hapo, sababu unazifahamu. Na lakini kwenye sayansi pia kuna sababu ambazo nitakwambia ambazo zinafanya kweli mtu aweze kuongezeka uzito, yani zinafanya hasa mtu kuchangia kwa sehemu kubwa zaidi mtu aweze kuongezeka uzito sana. Sasa kuna sababu ambazo nimezipata kwa watu, zipo kama tatu ambazo ni kubwa sana. Wengi wanasema kukosa kufanya mazoezi, kwamba wanasema kwa sasa hivi watu wengi hatufanyi mazoezi, tupo tu, tunatoka ofisini tunarudi nyumbani, tukiwa kwenye gari tumekaa, tunarudi nyumbani tunakaa kwenye TV. Kila kitu ni cha kubonyeza, kila kitu ni automated, kila kitu tunatumia mashine. Kwa hiyo miili yetu sasa hivi haifanyi kazi, sio kama zamani tulikuwa tukienda sana shambani, tukiwa tunafanya kazi zile ngumu za kutumia nguvu, na hizo zilitufanya tuweze kuwa active, tuliweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Yaani kazi nyingi zilikuwa zinatumia nguvu, lakini sasa hivi kila kitu kipo automated kwa sababu ya maendeleo. Hatukatai maendeleo, lakini inasemwa kwamba imekuwa na mchango mkubwa sana kwenye kutufanya sisi tuweze kuingia kwenye hili janga la uzito mkubwa. Na watu wengine wanasema kwamba ni kurithi, kwamba inawezekana kuna familia ambazo zina uzito mkubwa na kitambi, kwa hiyo wamerithi hivyo vitambi na huo uzito. Kwa hiyo mama, baba alikuwa nayo, babu alikuwa nayo, bibi, kwa hiyo mpaka wajukuu sasa hivi wanahangaika nayo. Lakini kitu kingine ambacho nimekipata ni chakula ambacho sio hai, yani chakula ambacho ni mfu au chakula cha ovyo ovyo au junk food, chakula ambacho kimejaa makapi, hakina virutubisho. Vyakula kama hivyo navyo pia vinasemwa kufanya kuongeza uzito. Sasa na wewe pia unaweza ukawa na jibu lako, unaweza ukawa kwenye hilo jibu unaweza ukawa na jibu mojawapo katika hayo walioyasema wengine. Na wengine wana majibu ambayo ni tofauti kidogo. Wanasema kutokuwa na mtindo mzuri wa maisha, kwa mfano kama kutokuwa na usingizi vizuri usiku, pia inaweza ikawa ni mchango. Kwa hiyo unaweza ukaongeza pia na wewe jibu lako. Lakini hebu tuende moja kwa moja kwenye sayansi inasemaje kuhusiana na swala la sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea mtu kupata kitambi au kupata uzito mkubwa. Je, ni mazoezi, kukosa mazoezi, kurithi au chakula, au ni mtindo mbaya kama hivyo usingizi? Yote yanaweza kawa ni majibu, yanaweza yakachangia, lakini nataka tuangalie ambayo inaweza ikawa ni kubwa. Hebu tuangalie, je, kurithi inaweza ikawa ni sababu kubwa zaidi ambayo inaweza ikapelekea mtu akapata uzito mkubwa? Sasa nadharia hii ya swala la kurithi kwamba uzito ukishapata kuambiwa kwamba uzito wako wewe umepata kutokana na kurithi, labda baba ni mnene sana na mama ni mnene na wewe sasa umejikuta umekuwa mnene, hiyo hali inaweza ikakufanya ukaangukia katika makundi mawili. Inawezekana ukanyosha mikono ukasema, bwana wewe, mimi sina cha kufanya. Kama huu uzito nimerithi, hakuna namna naweza nikafanya, siwezi nikafanya, sina haja ya kujihangaisha kwa sababu hakuna namna yoyote ile nitafanya kuweza kupunguza uzito. Kwa hiyo inaweza ikakuwa katika hiyo hatari ya kuwa na mawazo hasi kwamba hauna haja ya kujihangaisha kwa sababu umerithi huo uzito. Lakini kwa upande mwingine inaweza ikawa ni faida kwa mtu akasema kwamba kwa sababu nimerithi, kwa hiyo nahitaji kuwa makini zaidi, niishi vizuri kiafya, nifuate maelekezo yale ambayo natakiwa kufuata ili niweze kuwa na uzito ambao ni stahiki, nipunguze, lakini pia niweze kumaintain kwa sababu tayari nina uzito mkubwa. Kwa hivyo ni. Lakini hali ikoje hasa katika masuala kama haya? Hali ikoje? Je, ni kweli vinasaba vinaweza vikafanya mtu akawa mnene sana na kiasi kwamba akashindwa hata kuweza kushughulikia kwa maana ya kupunguza? Ni kwamba hadi leo hii ninapozungumza kuna takriban viashiria ambavyo tunaviita markers vya vinasaba 100 ambavyo vinahusianishwa na kitambi. Yaani kuna vinasaba, viashiria vya vinasaba ambavyo vinahusianishwa na kitambi. Nikisema vinasaba namaanisha zile genes au kwa lugha rahisi ambayo tumeizoea sana ni DNA. Kwa hiyo kuna viashiria kama 100 hivi ambavyo vinahusianishwa na kitambi. Lakini hivi vinasaba vyote, hivi viashiria vyote ukiviweka kwa pamoja vinafanya tofauti ya 3% kwenye BMI za watu. Yaani BMI, nikisema BMI namaanisha zile ambazo huwa tunapima urefu na unene. Amini urefu na uzito. Kwa hiyo tuna calculate zile BMI. Nadhani unaweza ukawa kwa namna moja au nyingine umeshakutana nazo. Kwa hiyo tunahusianisha ukilinganisha BMI za watu ambao wana hizi markers, yani wana hivi viashiria vya vinasaba ambao vinahusiana na kitambi, na watu ambao hawana hivyo viashiria, tofauti yake kwenye BMI kuwa kubwa ni 3% tu. Kwa hiyo ni asilimia ndogo sana ambayo sio kubwa ile ya kusema unaweza ukatishika kwamba huenda kweli hivi vinasaba vimesababisha watu wengi sana wakawa wanene kama ambavyo tunaona sasa hivi. Na kuna kinasaba au tuseme kuna gene moja ambayo ni maarufu zaidi, ambayo inafahamika na ina uhusiano mkubwa zaidi ukilinganisha na vinasaba vingine, ambapo uhusiano wake ni mkubwa zaidi kwenye kitambi na nguvu yake ni kubwa ukilinganisha na vinasaba vingine. Na hii gene tunaita FTO, yani Fat Mass and Obesity Associated. Fat Mass and Obesity Associated. Sasa hiki kinasaba au hii gene huwa inatoa maelekezo ya kutengenezwa kwa protini ya ubongo ambayo huwa inaonekana kuathiri hamu yako ya kula. Kwa hiyo ni kama vile hii gene inatengeneza protini ambazo zinaathiri uwezo wa mtu kula. Kwa hiyo mtu akiwa nayo inamfanya anakuwa na hamu zaidi ya kula, hamu yake ya kula inaongezeka. Sasa utafiti ikafanyika na kujaribu kuiangalia hii gene, je, inaweza ikaathiri mtu kuwa mnene kweli? Yaani tukifanya utafiti kwamba tuone mtu mwenye hiyo gene au mtu mwenye hicho kinasaba ambacho kina uhusiano mkubwa na kumfanya mtu awe mnene, je, ni kweli kinaweza kikamfanya mtu akawa mnene? Yaani mtu akanenepeana kwa sababu tu ana hiyo gene? Ikagundulika kwamba hiki kinasaba kinaweza kikafanya tofauti ya chini ya 1% ambayo ni kama 0.34%. Yaani asilimia ndogo sana, yaani ni kama haipo ukilinganisha na watu ambao hawana hiyo gene kuwafanya wawe wanene. Unajua ni kwa nini inakuwa hivyo? Inakuwa ni kwa sababu hiki kinasaba, hii FTO inasababisha mtu anaongeza kalori. Tulizungumza kalori kwenye somo lililopita. Anaongeza kalori, yani ile uwezo wa kupokea kalori kwenye chakula unaongezeka kwa mamia kadhaa kwa mwaka mzima.
Unaongezeka kwa mia kadhaa kwa mwaka mzima. Lakini ili mtu awe mnene, ili mtu awe na kitambi, anatakiwa aongezeke kalori, yani awe anaongeza kalori za ziada kadhaa kwa siku, mia kadhaa kwa siku. Kwa hiyo kumbuka tumesema hii FTO, hiki kinasaba gene kinasababisha mtu aongeze kalori za ziada mia kadhaa kwa mwaka. Kwa mwaka. Yaani kwa mfano mwaka 2021 umeongeza labda kalori za ziada labda 600 ukilinganisha na mtu mwingine. Kwa mfano mtu mwingine ambaye hana hicho kinasaba ambacho atakuwa na hizo calories pungufu. Lakini ili uweze kuongezeka uzito, ili uweze kuwa na kitambi, unatakiwa hizo calories za ziada ziwe zinaongezeka mia kadhaa kwa siku, lakini sio kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kumbe hicho kinasaba nacho pia hakina sauti kubwa ya kusema kwamba kinaweza ikawa kimekufanya uongezeke uzito sana ukilinganisha na watu wengine kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kusema kwamba hicho kinasaba kinafanya uwe mnene na ukilinganisha na watu wengine ni kama vile kusingizia tu, lakini kisayansi haionekani kuwa hivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la kitambi au tunapozungumzia swala la uzito mkubwa, vinasaba vina nafasi ndogo sana ukilinganisha na nguvu ya chakula ambacho unaweza ukala. Huo uwezo mdogo wa vinasaba wa kumfanya mtu kujenga kitambi ambao tumeona unaweza kuhafifishwa sana na kushughulisha mwili. Yaani ukifanya mazoezi unaweza ukawafifisha sana huo uwezo wake wa hivyo vinasaba. Lakini unaweza ukatokomeza kabisa uwezo wa hivyo vinasaba ambavyo umevirithi kutoka kwa wazazi wako. Kama unadhani unavyo vinasaba kwamba umevirithi kutoka kwa wazazi wako, unaweza ukavitokomeza kabisa uwezo wake, ukakomesha visiweze kukusababishia uzito mkubwa na kitambi kwa kula chakula vizuri kiafya ambavyo tunajifunza. Kwa hiyo FTO imeonekana kuathiri wale ambao wanakula vyakula vyenye wingi wa mafuta, hasa haya ambayo ni saturated, kama vile mafuta ambayo yanapatikana kwenye maziwa, mafuta ambayo yanapatikana kwenye nyama, mafuta ambayo yanapatikana kwenye vyakula hizi fast food, hizi junk foods ambazo mara nyingi tunanunua kwenye maduka, kwenye supermarket. Na wale wanaokula vyakula hai, vyakula ambavyo ni vizuri kiafya, wanaonekana kuwa kutokuwa na hatari yoyote ya zaidi ukilinganisha na wale ambao wamekuwa wamerithi vinasaba vya unene. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu hapa kuangalia kwamba unaweza ukawa na FTO, unaweza ukawa na hizo gene, au unaweza ukawa na hivyo vinasaba umevipata kutoka kwa wazazi wote wawili vya kufanya uweze kuwa na kitambi au na uzito mkubwa. Lakini kile ambacho unachagua kukiweka mdomoni kinaweza kikafanya tofauti kwamba uwe mnene au usiwe mnene. Kwa hiyo swala sio kurithi vinasaba. Swala ni kwamba umekula nini, unakula nini. Ukila vyakula kwa mfano vyenye mafuta haya ambayo ni saturated kama kutoka kwenye maziwa, nyama na hizi junk food, lazima tu utanenepa. Lakini hata kama una hiyo FTO, umerithi kutoka kwa wazazi wako wote wawili, lakini ukala chakula hai, chakula ambacho ni kizuri kiafya, kama ambavyo tunafundishana hapa, utajikuta haunenepi, na kama una uzito mkubwa utakuwa unapungua, kwa sababu nguvu ya chakula ni kubwa kuliko nguvu ya vinasaba hivyo FTO na vinasaba vingine vya kufanya mtu awe mnene. Kwa hivyo kiutendaji, FTO haiathiri uwezo wako wa kupunguza uzito, haiathiri kabisa. Lakini kisaikolojia inaweza ikakuathiri kwa namna hasi, kwa maana ya kwamba ukakata tamaa na kuamini kwamba unene ni wa kurithi, kwa hiyo huwezi kufanya kitu chochote, au ikakufanya uweze kuwa na juhudi zaidi za kufanya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua. Mimi nakupendekezea uweze kuamua upande wa kufanya juhudi za kuishi kiafya ili uweze kupunguza uzito, lakini pia uweze kuondokana kabisa na mambo ya uzito mkubwa siku zote kwa kuweka vizuri mtindo wako wa maisha. Kwa hiyo kitambi kinarithiwa kwenye familia. Yeah, hatukatai hilo swala, tunaliona. Unakuta kuna familia ambazo familia nzima ni wanene na kuna familia zingine sio wanene. Kwa hiyo hivi inakuwaje kwamba familia nzima inakuwa wanene?
Kama kweli hivyo vinasaba vinakuwa havina athari kubwa sana kwenye swala lazima la uzito. Ni kwamba watu wanarithi kitambi kwa sababu wanarithi mtindo mbaya wa ulaji. Hiyo ndio pointi kubwa. Yaani mtu anarithi kitambi kwa wazazi wake au anarithi uzito mkubwa kutoka kwa wazazi wake kwa sababu ya mtindo mbaya wa ulaji. Ukiangalia mtoto amezaliwa tu vizuri, wakati anakunywa maziwa yake, maziwa ya mama, ile kipindi cha exclusive breastfeeding, ile miezi 6 ya kwanza, mtoto anakuwa yuko vizuri tu, wala hana hata kitambi, wala hana hata uzito mkubwa. Swala linaanza tu pale mtoto anapoanza kula chakula cha kawaida. Baada ile miezi 6, kasi inayokuja pale mama chakula ambacho anaanza kumpatia mtoto, wewe mwenyewe utafurahi. Atapewa vyakula ambavyo yule mama huwa anakula au yule baba huwa anakula. Kwa hiyo utaona baada ya hapo mtoto ndio anaanza kunenepeana. Kwa hiyo kumbe haturithi, yani vinasaba inawezekana hata hujarithi vinasaba, ila umerithi ile tabia mbaya ya ulaji, tabia mbaya ya mtindo wa maisha kutoka kwa wazazi wako. Kwa hiyo hata kama umerithi vinasaba kama nilivyokuambia hapo juu, unaweza ukapata matokeo mazuri kwenye kupunguza uzito kama ukizingatia swala zima la chakula. Kwa hivyo unarithi tabia mbaya, lakini haurithi vinasaba. Vinasaba unaweza kuwa umerithi kweli kama ukiwa na mwenye bahati mbaya katika watu bilioni 1, labda ukawa ndo hao wawili au watatu ambao wamerithi vinasaba, ni wachache sana na athari zake sio kubwa kama ambavyo tumeziona. Kwa hiyo ukilinganisha, ukitaka kuona hii kitu kwamba ni kweli, unaweza ukalinganisha watoto ambao wamelelewa na wazazi waliowazaa na watoto ambao wamelelewa na wazazi ambao sio wa kuwazaa, yani wale biological parents. Kwamba ukiangalia kwa mfano, uchukua wazazi wawili ambao wote ni wanene, halafu wapatie uone watoto wao, wale watoto ambao wamewazaa, jinsi ambavyo wanawalea. Utaona wale watoto ambao wamelelewa na wazazi ambao wazazi wote wawili ni wanene au wana vitambi, utaona watoto nao pia watapata, yani watakuwa wana nafasi tuseme ya kupata kitambi kwa 27% zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba ni asilimia ipo juu kidogo. Na hao hao wazazi wawili, ukiwachukua watoto ambao wametoka kwenye wazazi ambao ni wa kawaida, sio wanene, hawa watoto ukawaleta walelewe na wazazi ambao ni wanene au wana kitambi, utaona uwezo au nafasi ya wale watoto nao, kumbuka hawajazaliwa na wale wazazi wengi, hawajazaliwa na wale wazazi wanene, wao wana hatari ya kupata uzito mkubwa, yani kwa kuishi tu kwenye ile familia wana hatari ya kupata uzito mkubwa na kitambi kwa 21%. Kwa hiyo utaona tofauti ni kama 6% tu, ni ndogo sana kiasi kwamba ni kama vile karibia sawa, kwamba kumbe kinachojalishwa hapo ambacho ni cha muhimu, ambacho kinaathiri zaidi ni swala la mazingira. Huyo mtoto amelelewa wapi, alikuwa anakula nini, amefundishwa nini, na nafasi ndogo sana kwenye ishu ya vinasaba. Kwa hiyo tusisingizie swala la kurithi, tusisingizie swala la kurithi kwa sababu ina nafasi ndogo sana kwenye kumfanya mtu apunguze uzito na nafasi ndogo ya kumfanya mtu aongezeke uzito. Kwa hivyo kitu kikubwa zaidi hapo ni kwenye nini ambacho unakiweka mdomoni. Unachochagua kukiweka mdomoni ndicho ambacho kinaweza kikafanya maajabu, kikafanya upungue au kikafanya uongezeke. Na hili swali nimekuwa nikiulizwa pia kwa watu ambao wanakuwa wakihitaji kutumia ile dawa yetu ya kupunguza uzito kwa haraka, ile Easy Chopper. Sasa ile wanakuwa nauliza kwamba mimi nina uzito wa kuzaliwa, je, hiyo dawa inaweza ikanifaa? Jibu ni kwamba inaweza ikakufaa, kwa sababu inachokifanya inaweza ikafanya vile vile kama kwa mtu ambaye hana hivyo vinasaba, yani hajarithi huo uzito mkubwa kutoka kwa wazazi. Kwa hiyo bila kujali kwamba wewe umerithi au unadhani hujarithi, Easy Chopper pia inaweza ikakusaidia kuweza kuboost kupunguza uzito wakati tukiendelea kujifunza. Na nimeshasema kwamba kazi ya Easy Chopper, ile dawa ya kupunguza uzito ambayo tunaisema, Kazi yake kwanza inasaidia kuzuia njaa. Kwa hiyo inapunguza zile hamu za kula mara kwa mara, lakini wakati huo itakusaidia kuweza kuongeza metabolism. Kuongeza metabolism kwa maana ya kuchoma yale mafuta ambayo tayari yapo kule ndani. Kwa hiyo wakati umezuia yasiingie mengi, wakati huo unayachoma ambayo yapo kule ndani. Kwa hiyo kwa maana hiyo unakuwa unapunguza uzito. Lakini pia inakuongezea hamu ya kunywa maji. Kuna watu ni wazembe wa kunywa maji. Nakumbuka maji yanasaidia pia kuongeza kasi ya mwili kufanya kazi. Kwa hiyo inakusaidia pia kuongeza kasi na kuendeleza kuchoma mafuta vile vile. Na vile vile hiyo dawa tumeweka tiba zingine kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo na kutibu magonjwa nyemelezi wakati ukiendelea kupunguza uzito. Kwa hiyo ili usije ukapunguza uzito huku ukiendelea kuugua ugua. Na vile vile itakupatia faida nyingi, pamoja na kupunguza kitambi na kupunguza uzito, lakini itakufanya kuwa mwepesi na kuepuka yale madhara ambayo yanakuwa yanatokana na uzito mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaniona, ukawasiliana na mimi kwa namba 0767759137 ili uweze kupata product yako. Na mimi nimejifunza. Kama utakuwa na maswali usiache kuuliza kwenye group.